Naam, habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii pendwa kabisa ya Gachi TV. Usiku huu wa sasa nakuletea habari nyingine mpya kabisa kutoka huko mkoani Tanga. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linawatafuta watuhumiwa watatu wa mauaji ya watu watatu yaliyotokea huko eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Fuel kijiji cha Sindeni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Mauaji hayo yametokea tarehe 23 2024. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa polisi Almachius Mchunguzi wakati akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake mkoani humo. Aidha, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kuwatafuta waliohusika na tukio hilo ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi Mchunguzi ametoa rai kwa wananchi kushirikiana na polisi na kutoa taarifa zinazosaidia kukamilisha uchunguzi wa tukio hili. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga amesema kuwa
Tarehe 23 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 3 na dakika 45 usiku nilipokea taarifa huko katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel kijiji cha Sindeni na kata ya Sindeni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Kuna gari ndogo inaungua moto na pembeni yake kuna watu wawili wanaungua moto. Askari polisi walifika katika eneo hilo na kukuta kweli kuna gari aina ya ST lenye namba T 305 EAL linaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto. Baada ya uchunguzi wa awali, miili hiyo ilikuwa nje ya gari ni ya jinsia ya kike na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura, haujabainika ni wa jinsia gani. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya uchunguzi ili kubaini watu hao walioteketea kwa moto ni akina nani, nini kiliwatokea kabla ya umauti wao na waliofanya tukio hilo ni watu gani ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa rai kwa wananchi kushirikiana na polisi kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kukamilisha uchunguzi wa tukio hili la kinyama kwa binadamu wenzetu. Miili iko hospitali ya wilaya ya Handeni kwa ajili ya uchunguzi.
Sambamba na hayo, mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, ni kuombe kabla hujabanduka kwenye ukurasa huu pendwa kabisa kwenye chaneli yako hii inayokuletea habari kemkem, na kuombe tu usisahau kusubscribe ili kupata habari zetu kwa wakati. Karibu tena Gachi TV.